Pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Twataka mujue hili leo, mupate hakika, mupate kutaamali haya tunayotamka, mupate kutaamali haya tunayotamka. Mtenda mema kwa kweli, kwa Mola mefaidika.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Hongera kwa mufanyayo kutenda yalo ya kheri, ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri, ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri, ndiyo Mola apendayo, basi nasi tukithiri.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Ya kheri ndo ya kuigwa, mifano ni kama haya, kwa Mola takujalipwa yalo zaidi ya haya, kwa Mola takujalipwa yalo zaidi ya haya. Kwa anayetaka kujua ni pepo tajipatia.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Tunawapa shukurani walosimama kwa hili, izidi yenu mizani kesho kwa Mola Jalali, izidi yenu mizani kesho kwa Mola Jalali. Muwe na tumwaamini kipenzi chetu Rasuli.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji, Sauti ya Vijana imekuja kupeana wheelchair ya mwisho ambayo ni wheelchair 4 katika zile wheelchair tuliopeana kwa walemavu. Hii ndio ya mwisho, wheelchair 4 kutoka kwa ustadhi wetu Abu Shuraim. Na wheelchair hii ilikuwa ni wheelchair peke yake. Kama mzee amefurahi sana, iko na mpaka sehemu yake ya kukalia, yani kama ana haja kubwa shughuli zake atakufanya anaweza fanya hapa hapa kwenye wheelchair. Hapa chini yake ndo kuna sehemu ya beseni lake la choo. Na wale waliochangia, Mwenyezi Mungu awalipe, Mwenyezi Mungu awekee katika mizani za hasanati zenu. Na pia tuomba tena, twalilia kwa nyinyi ndugu wapenzi watazamaji na wale wenye kuchangia, twahitaji wheelchair bado ni chache kupitia kwa ustadhi wetu Abu Shuraim. Na hapa niko na mzee wangu atatoa shukurani kwa kupata amana hii ya wheelchair. Shukran wa barakallahu fikum.
Kwa majina yangu ni Stephen Mwangi na ninashukuru sana kwa sababu ya Sauti ya Vijana. Hawa vijana wametusaidia kupitia kwenu kuweza kupata kifaa hiki cha huyu mtoto wangu. Mtoto huyu Mungu alinipatia hivyo bure tu na ninashukuru. Na pia ameishi kwa shida kwa sababu hangeweza kupata mahali pa kukaa na kupata kitu kama hiki, na sisi ni wakulima, wakati mwingine tuko na shida, hatuwezi kujinunulia kitu kama hiki. Lakini mimi ninao shukrani kuu siku hii ya leo kwa sababu mtoto wangu ameweza kupata kiti. Najua atakuwa sasa akifanya shughuli, atanipunguzia kazi kubwa sana. Maanake huyu mtoto siku zote ameishi kulala, hata ni kama kumwongezea shida ya mgongo, lakini saa hii ninajua ataendelea kukaa vizuri. Jamani, mimi nasema wale yeyote ambaye amehusika katika kutoa kifaa hiki, Mungu awabariki na amuongezee nyingi na ampatie nguvu nyingi na ampe uwezo kuweza kukumbuka hata wengine walio kama sisi. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki sana.
Wallahi ndugu zangu, hali ni ya kusikitisha na ni hali ya kufurahisha pia.
Ndugu yetu kama huyu, kama mlivyomuona, alikuwa na furaha hadi anapiga makofi katika hii wheelchair, kwamba pia atapunguzia wazazi wake ile saa yote kubebwa, atakuwa amekaa katika wheelchair.
Uwatoe huzuni nao wawe furahani, wapate na makini.
Na wewe kwa ni dada yetu ama ni brother yetu uliochangia kupitia channel ya Abu Shuraim, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwalipa. Na pia timu Sauti ya Vijana wenzangu, Mungu ndiye mwenye kutulipa kwa kile ile changamoto ambayo tunapitia.
Uwatoe huzuni
Ipo siku kwa Allah tutakwenda kuzifuta kwa hivi tunazosaidia jamii. Pia naomba tena kilio naita tena kwa ustadhi wangu Abu Shuraim, na nyinyi wenye kuchangia kwa Abu Shuraim, tafadhalini wheelchair kama hizi tunahitaji tena 10, na zile kama za kibaskeli zenye tairi 3 pia tunahitaji 10, kwa sababu huko mashambani walemavu ni wengi sana, na gharama kama alivyosema mzee, gharama kununua huwezi.
wapate makini. Kwa yako njema hisani, nao wawe furahani, wapate na makini.
Wewe ni mkulima, ulishe familia, kisha wewe uambie tu hii wheelchair iwe mfano tu ni shilingi 15,000, utaweza kununua? Tuomba wewe mwenye uwezo, mimi na wewe tushirikiane ili ndugu zetu kama hawa walemavu wawe na furaha kama sisi wenye furaha.
Uwatoe huzuni
Sema shukran barak.
wapate makini. Atakulipa manani kwa yako njema hisani.